Unasimamishaje jengo wakati bilioni 2 unayo?
Mkuu, changamoto zilizokuwa nazo hapa, kwanza tumefikia hatua hii, na wakati tunajenga msingi katika eneo letu ilikuwa na changamoto kutokana na mvua nyingi, ujenzi wa eneo la chini foundation ulikuwa na changamoto kubwa, lakini tulipofikia hatua hii tulikuwa tunanunua tofali, lakini baada ya hapo tukaona yani swala la kununua nani tofali limekuwa na changamoto kubwa, ni bei kubwa. Tukaamua kununua mashine zetu ambazo sasa zitafyatua tofali. Kwa hiyo mradi huu umesimama kwa sababu tulikuwa sasa hatukuwa na option ya kununua tofali, tunafanya kazi zingine za kufyatua tofali katika eneo la ujenzi kule.
Madiwani walikuwa wanavutana jengo likajengwe wapi hapa, unakumbuka?
Nakumbuka.
Mpaka mimi nilivyokuja tukatoa maelekezo jengo jengeni hapa. Kwa hiyo mlikuwa na kipindi cha kugombana mpaka nimekuja hapa nilikuta hela bilioni 1 ipo ambayo haitumiki na bado mnagombana, mara mkajenge Ng'ami, wengine mnataka mkajenge wapi? Maswa Girls. Lakini mwisho wa siku tukakubaliana tunajenga hapa jengo. Sasa katika kujenga hapa jengo pia tumechelewa, sio kama muda ambao mlikubaliana. Lengo letu ile bilioni 1 kwa haki na utaratibu wa BOQ hiyo imeshakamilika kwa asilimia 100, ile bilioni 1.
Ndio, ni kweli, ni kweli.
Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Kwa nini sasa wewe tusikuchukulia hatua kama injinia wa halmashauri?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Acha kushika kichwa, sema ukweli. Kwa nini tusikuchukulia hatua kama fedha unayo 1 billion na sasa hivi mama akakuongezea bilioni 2, hujui kutumia
ndio, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, changamoto kubwa ambazo zimetuchelewesha hapa zilikuwa ni tatu. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni site ilikuwa sio rafiki kwa ujenzi kipindi cha
maji? Kwani mvua imeacha lini kunyesha?
ni kweli
Maji imeacha lini kunyesha? Niambie nikuulize, maji imeacha lini? Hivi mimi nakagua miradi ya nini? Naomba nikuulize, mimi hapa ziara yangu inakagua miradi ya nini?
miradi ya barabara.
Gaston yuko wapi?
Niko hapa miradi ya emergency ya barabara.
Mimi nakagua miradi ya nini? Emergency ya barabara. TANROADS yuko wapi?
Niko hapa mkuu.
Mimi nakagua miradi ya nini?
Emergency ya barabara mkuu.
Emergency ya barabara. Nyie miradi mnajenga mjengi?
Tunaendelea na utekelezaji.
Wewe mradi unajenga ujengi?
Mkuu, tunaendelea na utekelezaji, asilimia 75 tumekamilisha.
Mvua inanyesha hainyeshi wakati mnaendelea kujenga?
Kwa kweli
Kipindi ambacho mvua imesimama simu kaanza kuresume. Gaston, kipindi ambacho mvua imesimama simu kaanza kuresume.
Ya, tuliendelea
Na kipindi gani mvua tangia imesimama mpaka leo?
na zaidi ya mwezi sasa.
Zaidi ya mwezi.
Ndio nilikuwa
Sasa wewe katika mwezi mmoja huo umefanya kazi gani? Umesikia TANROADS na TARURA walikuwa wamefanya kazi.
nimesikia.
Wewe umefanya nini katika mwezi mmoja?
Katika mwezi mmoja huu tumekumbana na changamoto ya mfumo wa malipo kutolipa mpaka sasa hivi, ndio maana fundi unamwona hayupo. Kwa hiyo changamoto kubwa ni mfumo wa malipo hayatoki kwa wazabuni.
Yaani malipo hela mnayo, Mama Samia akakuletea hela.
Ndio,
Yaani hayo ni mambo yenu ya ndani. Yaani Mheshimiwa Rais kaleta hela akakuletea bilioni 2. Kwa hiyo wewe kubaliana tu na mimi, sema mkuu wa mkoa mimi ni mzembe. Sema tu very clear, sema mkuu wa mkoa mimi ni mzembe. Uzembe wangu wa kwanza ulikuja hapa ukatukuta tunagombana, wewe ukatoa maelekezo jengo hapa likaanza kujengwa. Kwa hiyo hata mimi nisingekuja kwenye hili jengo mpaka leo mlikuwa bado mnagombana wapi mjenge wala msijenge. Kweli sio kweli?
ni kweli.
Moja, very good, tumekubaliana. Wewe maisha ulikuwa hujafika wakati wanagombana. Mheshimiwa Rais kaleta bilioni 1 na ile bilioni 1 mpaka leo kwa kufuata BOQ ilikuwa lazima ikamilike. Imeshaisha. Hamjamaliza bilioni 1 bado. Na mnasema mko asilimia 49 ya bilioni 1. Mama kwa mapenzi yake kwa wana Maswa ameleta tena shilingi ngapi?
Bilioni 1.
Bilioni 1. Mnakuwa na bilioni ngapi?
Mbili, mbili,
Mnakuwa na bilioni ngapi? Mbili. Ili mkimbize nini? Kazi.
kimbize kazi kazi.
Mkimbize nini? Kazi. Nyie mna miradi yenu halmashauri ambayo inatumia own source. Hayo mambo ya mfumo mngeniambia. Lakini hela ya mama iko kwenye akaunti yenu, alafu nyie kazi hamfanyi. Kwenye miradi yenu pia hela hamna, lakini kazi pia hamfanyi. Mnachokitaka ni nini? Yaani umeletewa bilioni 2 unashindwa kutumia.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Mimi ningekuwa engineer kama wewe, nimeletewa na bilioni 2 na Mheshimiwa Rais, kesho tu ningemaliza zote kuzitumia. Sina maliza ni hela za serikali.
ni kweli, kwanza naomba nisamehe, lakini nisamehe, ndio, lakini ninachokwambia ni cha ukweli kwamba mfumo wa malipo huu.
Unaomba nikufanyaje? Nikusamehe. Hayo mimi sitaki kujua. Wewe kama umeshaomba radhi, kwa nini unarudia hayo tena? Sema naomba unisamehe kwa sababu ya uzembe wangu mwenyewe. Kwa sababu Mheshimiwa Rais ameniletea bilioni 2 na mimi nimeshindwa kutumia.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nisamehe.
Nikusamehe. Kwa sababu umeomba radhi, mimi nitakusamehe. Kwa sababu umeomba radhi, mimi nitakufanyaje? Nitakusamehe. Lengo langu ni nini? Hili jengo ningependa likamilike kwa wakati.
Hili jengo likubaliana kukamilika lini?
Ni kwa sasa linatakiwa kukamilika tarehe 5 mwezi wa 6.
Mwezi wa 5, tarehe 5 mwezi wa 6 kwa phase ya kwanza.
Mwezi wa 6 kwa phase ya kwanza.
Wewe unafikiri kuna uwezekano wa kukamilika tarehe 5 mwezi wa 6 kwa phase ya kwanza, ambapo phase ya kwanza ilibidi ufikishe 100%?
Ndio.
Si ndio? Very simple. Phase ya kwanza si 100%? Ilibidi ifanyike, si ndio? Sasa umefikisha asilimia ngapi? 49. Ndio Luhamba. Luhamba yuko wapi?
Yuko hapa.
Ehe, yuko hapa. Kaa hapa. Kwa hiyo phase ya kwanza ilitakiwa ikamilike tarehe 5 mwezi wa 6 kwa shilingi bilioni 1. Uniambie mkuu wa mkoa hapa, Mheshimiwa Rais ametuletea bilioni 1, nimeshamaliza. Sasa niko kwenye phase ya pili, niko 50%. Nisingegombana na wewe.
Ndio.
Kwa hiyo phase ya kwanza ya bilioni 1 umetumia tu 49%.
Nilikuwa nimetempa tu kutokana na uoga, lakini sio 49.
Kwa fedha hatujatumia bilioni nani nusu 49.
Sasa mbona anasema uongo?
Kuna yani kwenye structure ndio tupo kwenye 49, lakini tuna vifaa vingine viko store kwa ajili ya manunuzi ya vifaa. Kwa mfano simenti.
Sawa, structural, sawa, nisikilize mkurugenzi.
Ndio.
Structural, lakini mimi nilichokuwa nataka zile 100% ya phase ya kwanza ikamilike maisha.
Ndio.
Sisi tunaelewana? Wewe ni HR, ndio maana mimi hatuelewani.
Nimeelewa. Ndio.
Wewe ni mtu wa HR, mimi ni mtu wa hesabu.
Ndio. Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Mimi ni mchumi.
Ndio.
Wewe ni mtu wa HR. Wewe unajua kupandisha madaraja mzee.
Ndio.
Huko mimi sikuingilii, lakini kwenye mambo ya hesabu ya uchumi mimi najua.
Sawa. Ndio.
Mimi ni mtu wa mipango. Sasa nataka nikuambie, shilingi bilioni 1 umeletewa na Mheshimiwa Rais, uimalize kazi ya 100% ya bilioni 1.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio, umenielewa? Wewe umeletewa mpaka sasa hivi katika bilioni 1 umefikisha asilimia ngapi?
49 structure, lakini financial tofauti.
Ndio, structural 49, lakini ilibidi ukule structural, ndio katika structural ilibidi ukamilishe 100% ya ile bilioni 1.
Structure sio 49, lakini kwenye mambo ya financial moja.
Sio, mnaelewa?
Yeah.
Ile structure, ile bilioni 1 ilitakiwa uwe umeshamaliza maisha.
Ndio.
Kweli sio kweli?
Yeah.
Yaani ile bilioni 1 Mheshimiwa Rais ya mwanzo ilitakiwa umemaliza.
Ndio. Yani limebaki kwa sababu ya vitu vya kimkataba. Kwa mfano hela ya kumlipa fundi huwezi kumlipa, lakini vifaa karibu almost vya hiyo bilioni 1.
Najua. Najua. Sasa kama una vifaa kwa nini uendelee kujenga maisha?
Yeah.
Kama una vifaa kwa nini uendelee kujenga?
Yaani tumecommit fedha kwenye mfumo lakini haifiki mwisho kwa mteja.
Nataka ifike mwisho. Sasa kama ifike mwisho, wewe ndio mkurugenzi maisha.
Ndio. Ndio.
Sasa hapa neno la kuniambia tu wewe omba radhi, ili la hivyo mimi nitafukuza watu wako wote hapa. Mimi niambie kabisa kusema nataka kuanzia leo au tarehe fulani jengo langu nataka lianze kuresume.
Kwanza
Kama nilivyokuambia tufanye kwenye miradi ya ili tusigombane mimi na wewe.
sawa. Sawa mkuu. Na
Unaanza kuresume lini hapa?
yaani kuanzia leo tulikuwa na challenge ya mafuta, ni kuanza kusomba nani tofali kutoka kule kuzileta hapa, na yule mtu wa fundi, maana fundi wapo walikuwa wanatuchelewesha, walikuwa wanachelewa kwa sababu walikuwa wanasubiri tofali.
Na tofali mpaka sasa hivi umefyatua ngapi?
5,000.
Naam?
5,000.
Na unaendelea kufyatua na jua linawaka sasa hivi.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndio.
Lengo lako kufyatua tofali ngapi?
Kwa chini hapa 10,000.
Kwa tofali 10,000.
Kwa hiyo bado tofali ngapi? Sasa mbona hujaanza kuleta tofali?
5,000. Ni kukosa mafuta tu, lakini kwa jioni ya leo nitaanza kuzisogeza hapa.
Eh?
Jioni ya leo zitafika hapa.
Jioni ya leo.
Ndio.
Kwa hiyo nisikuchukulia hatua kali za kisheria.
Naomba nisamehe.
Tunaomba tusamehe.
Nikusamee. Naam?
Nisamehe mkuu.
Nikusamee. Waombe wananchi kusema nimewachelewesha mimi na wasamee, mnisamee, sio mimi. Umechelewesha kazi ya wananchi, kazi ya Mheshimiwa Rais. Rais ni rais wa wananchi, sio rais wa mkuu wa mkoa. Rais yule ni wa wananchi wote, mkuu wa mkoa na wewe pia ni rais wake. Kwa hiyo wewe muombe rais kusema nimekukosea kwa kuto kumaliza kazi kwa wakati, ingawa umeniletea fedha bilioni 2, lakini mimi sijatumia hizo fedha bilioni 2. Kwa hiyo na Mheshimiwa Rais, naomba unisamee kwa kuwa mzembe wa kutumia hizo fedha. Sasa tusipoleta fedha mnalalamika. Mheshimiwa Rais ameleta fedha, mnataka nini halmashauri?
Nisamehe mkuu.
Naam?
Nisamehe.
Niwasamee. Kwa hiyo leo jioni kazi itaanza.
Sawa.
Maisha lini kazi itaendelea?
Yaani tofali zitakuja hapa kuanzia kesho, mafundi ataanza kuendelea kufanya.
Kuanzia kesho. Mfumo upo, mfumo unaendelea.
Tukasema
Hawa kwa sababu tuna uhakika wa hela hizi mama ameshatuletea. Commit kazi.
sawa.
Nataka nikwambie nani Gaston, njoo hapa. Njoo hapa. Nataka nikupe mfano mzuri wa Gaston.
Ndio.
Huyu alikuwa engineer wa halmashauri.
Ndio.
Gaston, Mheshimiwa Rais anapokuletea we kazi umesha commit kazi nyingi ambazo tayari Mheshimiwa Rais amekuletea hela.
Yes. Nachosubiri ni kibali tu.
Kibali tu.
Nikipata kibali naendelea.
Lakini kazi zote ulizopata kibali
Yeah, zinaendelea na utekelezaji.
zinaendelea na utekelezaji. Unamsikia huyu?
Ndio.
Same applies kwa TANROADS, si ndio?
Yeah.
Ndio mkuu.
Kwa hiyo hawa kibali wewe umeletewa, kipata kibali wewe maana yake ni kuletewa nini?
Ndio. Fedha.
Fedha. Yaani wewe ungepata kama huyo angewa ameshamaliza hizo hela zako.
Yeye anasubiri kibali, wewe umeletewa hela. Tofauti umeiona?
Ndio.
Yeye anasubiri kibali cha kusema tengeneza barabara kilomita 30 kwa shilingi bilioni 1.
Ndio.
Akishaambiwa sasa unaweza kutangaza hiyo barabara, yeye anatangaza wakati CEO wa TARURA anaendelea na mchakato wa kulipa. Wewe mama amekuletea fedha direct, mzigo bilioni 2.
Ndio. Ndio.
Yaani hiyo hela ningempa mtu wa TARURA na TARURA wameshamaliza.
Siku nyingi.
Zimeshaisha.
Mkuu, yani sawa tu, kwanza tuombe radhi kwa hili, lakini fedha zipo na kuna material tushanunua, lakini kuna vitu vingine ambavyo
Kazi haionekani maisha, that's my problem. Mimi nataka kazi iendelee.
yani sawa, ndio inaendelea, sawa sawa,
Hivi unajua falsafa ya kazi inaendelea. Kazi iende hapa, kazi imesimama. Sisi tunataka kazi ifanyeje?
iendelee,
Iendelee, ndio falsafa ya rais. Kazi ifanyeje?
iendelee, imesimama,
Iendelee. Hapa kazi umefanyaje? Imesimama. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa kazi ifanyeje?
iendelee,
Iendelee. Wewe kazi umefanyaje? Umeisimamisha.
sawa sawa.
Jamani, tumeelewana? Na umeniambia hapa kuanzia lini kazi inaanza ili iendelee?
Leo tofali zinaanza kusombwa, mafundi wataanza kufanya kazi tofali zinapokuja kuanzia kesho, pengine tutakuwa tumeanza kufanya yeah.
Leo unaanza kuleta tofali. Mafundi wataanza lini kufanya kazi? Kesho. Kwa hiyo mimi kesho nikipita hapa wakati naenda kwa baba askofu nitapita hapa niwakute mafundi.
Sawa,
Nisipowakuta,
mkuu utatuchukulia hatua,
very good. Ongeza sauti. Nisipowakuta
utatuchukulia hatua kwa uzembe.
kwa uzembe. Haya, Mungu awabariki sana.
Sawa.
Labda nichukue nafasi hii kumshukuru mkuu wa mkoa kwa maelekezo ambayo ameyatoa kuhusiana na ujenzi wa jengo hili, lakini nimhakikishie Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba kamati ya usalama ya wilaya ya Maswa imekuwa ikikagua mradi huu mara kwa mara na kutoa maelekezo kama ambavyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametoa maelekezo. Rai yangu kwa mkurugenzi na watendaji wa halmashauri, wanatakiwa kuzingatia maelekezo ya viongozi wa serikali, kwa sababu hapa tulikuja kama kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, walituhakikishia kwamba jengo hili tulilopo kufikia tarehe 15 mwezi wa 5 litakuwa limefikia katika kiwango cha 100% ya fedha ambazo Mheshimiwa Rais alileta kwa awamu ya kwanza bilioni 1. Maelezo ambayo wamemweleza Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa nini hawakufikia kwa malengo hayo mpaka sasa hivi kwa kamati ya usalama ya wilaya hawakuyatoa. Kwa hiyo rai yangu na mimi niungane na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba mkurugenzi na management lazima wahakikishe wanazingatia na kutekeleza yale ambayo wanaelekezwa na wameyapanga, na fedha ipo, hakuna sababu ya kutokuwepo katika eneo la kazi.